Kituo kinachofuata ni page namba 2 ya Amplifier. Hapa Millard Ayo, pale Frida Amani on your radio Clouds FM. Habari ni gani bana?
Oh yeah?
Tuko Dar es Salaam 88.5 ndio hiyo verification, tunakufikia popote ulipo. Kaa kwa kutulia kwa sababu kuna page namba 2 inafuata.
Mm.
Anyway, hapa kitambo tu muda si muda hapa kwenye Amplifier tulikuwa tunazungumza issue za watoto na watoto kupigwa, watoto jinsi ambavyo wanahendo, mtu anatakiwa kumhendo mtoto. Sasa taarifa ambayo tunayo kwenye Amplifier kwenye page namba 2 inahusiana na mtoto ambaye amejinyonga.
Jamani.
Polisi Morogoro wamethibitisha taarifa za tukio lililotokea jana la mtoto aitwaye Steven Robert miaka 16 ambaye ndo kwanza mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Lukobe mkoani Morogoro, ambaye alikutwa amejinyonga kwa kamba ya chandarua chumbani kwake baada ya kugombezwa kwa kosa la kumtongoza mtoto wa kike wa jirani yao wakati wakiangalia TV.
Maskini. Mm.
Akiongea na Amplifier, baba wa mtoto huyo amesema wakati wanaangalia TV, Steven anadaiwa alimtongoza binti huyo wa jirani na binti akaenda kusema kwa mama yake mzazi.
Mm.
Ndipo mama huyo alipomuonya kuacha tabia mbaya, na kwa bahati mbaya Steve akakasirika na kwenda kujinyonga.
Ah.
Baba mzazi wa marehemu ameongea na Amplifier.
Katika tukio lililotokea jana asubuhi na mapema niliondoka hapa nyumbani kuelekea kwenye shughuli zangu. Sasa nilimwacha hapa nyumbani akiwa anajiandaa kwa niaba ya kuelekea shule. Lakini kwa bahati mbaya akasema kwamba ana kikao. Kwa hiyo dadake aliondoka kwenye kikao kusikiliza taarifa za kikao shuleni, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Lukobe. Sasa nikiwa huku mjini raundi ya saa 9 ndio nikapigiwa simu. Kupokea simu akaniambia una habari kilichotokea nyumbani kwako? Akasema sijui, akasema njoo haraka nyumbani, acha shughuli zote zote huko mjini njoo. Kuja hapa kufika nikakuta viongozi wangu wa mtaa wote wapo, balozi yupo Msambili, mwenyekiti yupo, viongozi wangu wote walikuwepo. Kanambia punguza pressure, bado tukuonyeshe mtoto wako alipo. Baadaye nikaambiwa na binti yangu kwamba mwanao Steven amefariki. Basi kuingia ndani chumbani kwake ndio nikakuta amejinyonga na kamba ya neti. Kichwa kamba ya neti amefunga shingoni, huko juu alikuwa ameweka kigoda chini, amekitengua kigoda, tayari ameshafariki. Yaani kilichokazana wao ni kwamba huyu kijana wangu alikuwa anaangalia TV na binti yake ambaye ni mtoto wa dadake. Sasa katika mazungumzo yao yule binti akasema yule kijana wangu anamhitaji kutaka kumuingilia kimapenzi. Ndio swala ambalo lipo. Lakini baada ya kupata hizo taarifa, baada ya kuzifanyia kazi, nikuta taarifa hizo zileta kwa kaka zake. Kaka zake akasema basi swala dogo, wakakutana na mama, wakawa wameongea, tukajua kwamba ni swala ambalo limeisha. Lakini tumeshangaa kwamba kijana amejinyonga. Sasa hatujui kwamba amejinyonga kwa niaba hiyo au amejinyonga tu kwamba labda babake nitapewa taarifa atakuja kuwa nitakasirika au itakuwaje. Yaani sijui kilichofanya kikatokea hivi.
Ah. Mm.
Rest in peace, Steven.
Rest in peace. Na unajua natamani kitu gani, Millard?
Yeah.
Natamani kama tukiweza kuanzisha mashuleni kama ambavyo wanafunzi wanajifunza masomo mengine, sijui chemistry, sijui history, sijui nini, tungeweza kuanzisha namna ya kujifunza somo la kisaikolojia kwa akili kwa ajili ya kusaidia watu sasa hivi,
You are very right.
kwa sababu yani situations kama hizi, wewe unajua ni kijana mdogo sana, miaka 16.
Miaka 16, yani hajawa hata kijana, ni mtoto bado.
Ni mtoto mdogo sana, yani sijui kitu gani kinakuwa ambacho kimetrigger that much, kwa sababu hata babake anavyoongea ile conversation walishaiongea kama wakaimaliza pale, lakini bado ikawa imemsumbua. So yani tukiweza kweli kwenye wakati tunapambania elimu tuweke na hilo somo kabisa, kuwe kuna walimu ambao wanafundisha saikolojia.
Kabisa. I agree. 100% naungana na wewe.
Rest in peace.
Rest in peace kwake Steven.
Oh yeah.
Hii ni Amplifier ya Clouds FM kutokea 88.5 Dar es Salaam na inafika hadi Morogoro 88.7. Page namba 3 inafuata. Millard Ayo pamoja na Frida Amani tuko hapa.